Hayo yamesemwa na mhariri wa habari wa Azam Media Jamaly Hashim wakati wa mahafali ya shule ya msingi ya Chamazi Islamic iliyopo Chamazi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, katika hafla ya kuwatunukia vyeti wanafunzi hao ambao walifanya mtihani wao hivi karibuni kumaliza elimu ya msingi, mahafali ambayo yalienda sambamba na yale ya shule ya awali.
Katika jamii yetu ukatili dhidi ya watoto ni changamoto kubwa inahitaji kushughulikiwa kwa haraka na kwa umakini mkubwa. Ukatili unaathiri watoto kwa njia mbalimbali. Nanyi wazazi mmeshuhudia matukio haya kupitia vyombo vya habari, kama sio vyombo vya habari basi hata kwa majirani. Sasa sisi kama walezi ama wazazi, viongozi, tuna jukumu kubwa la kufanya. Tunapaswa kusimama imara katika nafasi zetu kwa kuwa na mahusiano mazuri na watoto wetu, ili watueleze pale wanapopata changamoto, kuwalinda kwa umakini, kwa kufahamu mambo ambayo wanapitia, hata vile vile kufahamu marafiki zao, kwa sababu matukio haya kama nilivyosema yanaathiri mustakabali wa watoto wetu.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Jabir Moshi amewasisitiza watoto hao kuwa uvumilivu na utulivu katika kipindi hiki ambacho wanasubiria matokeo yao.
Endeleeni kuwa na nidhamu, kujituma na kuwa na maono makubwa. Hakuna kinachoweza kuzuia mafanikio yenu iwapo mtaendelea kuwa na bidii, uadilifu na uchamungu. Kwa wazazi, tunawashukuru sana kwa msaada wenu wa dhati kwa watoto wenu na kwa shule. Ushirikiano wenu ni muhimu sana katika kuhakikisha watoto wanapata elimu bora.
Kutoka katika shule hii ya Chamazi Islamic iliyopo Chamazi, halmashauri ya manispaa ya Temeke mkoani Dar es Salaam.